Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana jioni majira ya usiku kabisa, habari ambazo zilikuwa zimetrend zaidi huko mtandaoni ni hizi habari za MWIJAKU kukamatwa, ambapo taarifa rasmi ilitolewa kupitia chombo kikuu cha habari hapa Tanzania, mainstream media. Tunazungumzia Tanzania Broadcasting Company TBC, waliamua kutoa hii taarifa ya wazi kwamba watu wanne wanashikiliwa kwa ajili ya mahojiano kufuatia kwa tukio la binti wa chuo cha ardhi ambaye alikuwa anafanyiwa unyama na mabinti wenzie wa chuo cha UDSM. So kutokana na hizo taarifa watu wakawa wameisha conclude moja kwa moja kwamba katika hao watu ambao wamekamatwa kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano, basi obviously mmojawapo lazima atakuwa ni MWIJAKU mwenyewe, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa jinsi zilivyokuwa zimetolewa ni kwamba iliwekwa wazi kwamba hata huyo MWIJAKU pia kuna barua ilitoka mchana kwamba MWIJAKU naye pia atachukuliwa kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo jioni ilivyotolewa hiyo taarifa kwamba wamekamatwa, basi watu wakawa wameshajua kabisa, wakizingatia kwamba taarifa iliyotolewa mchana ni kwamba MWIJAKU naye pia atahojiwa, watu wakawa wameshajua kabisa kwamba MWIJAKU naye pia amekamatwa kwa ajili ya kuhojiwa. Kwa hiyo ndio habari ambayo ilikuwa ina trend sana jana majira ya usiku.
Habari zilizotufikia hivi punde ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwahoji watu wanne kwa tuhuma za kumshambulia na kumdhalilisha mwanafunzi wa chuo kikuu ardhi Dar es Salaam aitwaye Magnificat Kimario. Watuhumiwa hao ni Mwemba Bolton Mwemba maarufu MWIJAKU, mkazi wa Dar es Salaam, Mary Matogoro wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Raina Mkwawili.
Yeah, so baada ya hizo taarifa kutajwa, tumesikia hapo jina la Mwemba ambaye ni MWIJAKU mwenyewe muhusika ambaye ni famous huyu jamaa ambaye ni chawa huko mitandaoni. Kwa watu wakawa wameisha conclude, kwa sababu kuna watu walikuwa bado wana mashaka kwamba huenda akawa ametajwa MWIJAKU, lakini MWIJAKU ni wengi, maybe hapa Tanzania huenda akawa ni MWIJAKU mwingine. Lakini baada ya hizo taarifa kuwekwa wazi na kutajwa MWIJAKU mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamekamatwa, watu wakawa wameisha conclude kwamba rasmi kwamba MWIJAKU naye pia ni miongoni mwa mtu ambaye anahusika na hii kesi directly. Kwa hiyo kitendo cha kutajwa jina la MWIJAKU watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, it is what it is, kwamba MWIJAKU kumbe ni muhusika na kweli amekamatwa. Umeona bwana? Kwa hiyo vyombo vya habari pamoja na page mbalimbali huko mitandaoni zikawa zimeshaanza kuripoti kuhusiana na hiyo habari, na moja kati ya vyombo hivyo bwana, kuna page hapa walikuja wameandika kwamba binti aliyedhalilishwa polisi wamekamata watu wanne. Wakaandika hapa kwamba jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum limewakamata na kuwahoji watuhumiwa wanne akiwemo Mwemba Bolton maarufu kama MWIJAKU mkazi wa Dar es Salaam, chanzo kikiwa ni suala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha ardhi jijini Dar es Salaam aitwaye Magnificat Barnabas Kimario. Akiongea jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 24, siku ya Aprili tarehe 24, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema kuwa watuhumiwa wanne wamekamatwa na kuhojiwa mpaka sasa, ambapo Mary Gervas Mtogoro wa chuo kikuu cha Dar es Salaam yani ni UDSM, Reina Posi Mkwawila wa chuo cha ardhi na Dar es Salaam na Asha Suleiman Juma wa chuo cha uhasibu Dar es Salaam pamoja na MWIJAKU. Upelelezi wa shauri hilo ukikamilishwa, watatoa taarifa zaidi na watachukuliwa hatua za kisheria. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo siku ya jana usiku ni kwamba habari ambayo ilikuwa imetrend zaidi ni kuhusiana na hilo tukio la hawa wakina MWIJAKU pamoja na wale mabinti ambao walikuwa wanamfanyia unyama yule binti mwingine kukamatwa. MWIJAKU yeye hakuwepo katika tukio hilo la unyama, lakini kutokana na kwamba yeye ndiyo sosi na yeye pia alikamatwa. Umeona bwana? Hivyo basi moja kwa moja wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Beni amesema kwamba bwana, alafu unakuta alikuwa na kibwana chake kingine, anakiambia siwezi kukuchiti, ila wadada bwana wanaosuka rasta ndo walivyo. Kwa mtu kwamba bwana Egonga watu 400, Jakuboi wawili wawili tu, ishakuwa noma hivi, sema wacha wakathibitishe Walifanya lini? Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, tunashukuru na yule mwenye mishavu kama goma la daku na yeye pia amekamatwa, hapo kidogo afadhali. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, ulifanya naye wapi na lini? I say hilo swali sitolisahau. Hilo ni swali ambalo alikuwa anasikika yule binti Mary akiwa anamuuliza mwenzie kwamba huyo MWIJAKU alifanya naye wapi na amefanya naye lini na mara ngapi. Umeona bwana. Haya, mdau mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, sasa hapo MWIJAKU amefanya nini? Kwa mtu ameuliza. Kwa sababu bwana, sifa na utukufu na heshima zimuendee Mange Kimambi, yani amefanya kazi kubwa mno kuliko hata baadhi ya viongozi. Kuna mtu anasema bwana, MWIJAKU alinde shepu ile mule ndani bwana, kiongozi sio raia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja hapa ameandika kwamba kwa mtu hapa amekuja kuandika kwa urefu kabisa, amesema kwamba bwana, this heartbreaking incident is the wake up call to all of us. Yani hiki kilichotokea ni kama tunakumbushwa kwa sisi sote. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sina mwanasheria ila naona kwamba kesi imeenda kuharibu, imeenda kitaratibu sana na kwazika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila Mwemba bwana kweli anaekaeka hapa mjini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hawa kiukweli wakome. Kwa mtu anasema kwamba kumbe MWIJAKU anaitwa Mwemba Bolton. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ulifikiri kwamba MWIJAKU Haya, kwa mtu anasema bwana, Jaku boy kazini. Kwa sababu bwana Mange Kimambi bwana mngemjengea sanamu, bila yeye haya yote msingeyajua. Kwa sababu bwana, hii ni good news kiukweli. Asante sana Mama Gwajima MD, Mama Gwajima D kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Umeona kuna watu hapa wamekuja kutoa pongezi moja kwa moja kwa mheshimiwa waziri kwa sababu hili jambo bwana alilifanyia kazi on the spot. Haya, mtu mwingine anasema bwana, na bwana na huyu naye pia wa uhasibu na yeye pia ameenda kutafuta nini wakati hii issue ilikuwa inawahusu wanachuo wa ardhi na UDSM. Huyu wa uhasibu ni mbea tu. Inakuwaje watu wa uhasibu na hizi issue? Kwa mtu anasema kwamba bwana, amesema kwamba bwana, kama unaomba haki na sheria ichukuliwe juu ya waliomdhalilisha huyo binti mwenzao ili iwe funzo kwa wengine, naomba ulike hapa. Kwa sababu bwana, ukiona napitia nyakati ngumu sana usikate tamaa, mambo ni mazuri yanakuja. Mungu aendelee kumtetea binti wa watu, yule alikuwa mpole mno. Diva anasema kwamba bwana, huu mwaka Gwajima kiukweli hongera sana mama. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyo ni Diva the Boss. Kwa hiyo watu wengi sana wametoa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ambavyo alivyolivalia njuga swala hili. Hapo bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.